Inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Hili fungu ukilisoma vizuri limeongeza vitu ambavyo kuna wakati huwa hatuvihesabu kwenye familia, lakini ni vitu ambavyo viko kwenye familia ukilisoma hili fungu. Lakini sikuwa na shida sana na moto, sikuwa na shida sana na fungu, lakini shida yangu ilikuwa hapa. Naomba ni share sasa na wewe kwa sauti. Shida yangu ilikuwa ni hii, tunatoka wapi? Kutoka sio shida, lakini tunatoka wapi? Shida yangu ya kwanza ilikuwa hiyo. Shida yangu ya pili, tunakwenda wapi? Kutoka sio shida, kwenda sio shida, lakini tunatoka wapi na tunaenda wapi? La mwisho, shida yangu mimi, njia ya kufika tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kutoka, kuna tunakokwenda, lakini kuna njia ya kwenda huko. Mmoja kwenye Biblia anaitwa Ibrahimu, aliambiwa atoke, hajui anakokwenda, ila aliahidiwa tu. Mungu alimwambia toka hapa kwenu nenda paka kule nitakapo, lakini anatoka nje. Ibrahimu anatoka nje kwao, akisimama nje, sijui hata aliamuaje, maana anaambiwa nenda mpaka nitakapokuambia, lakini akiwa ametoka, niamini haya machache nashawishika kuamini kuhusu Ibrahimu. Alikwenda siko kujua, ila ameahidiwa anakopelekwa, ila yeye alikuwa hajui anaelekea wapi. Na nafuu kidogo ya Ibrahimu, nikiwa na maana gani? Ibrahimu ndiye aliyeambiwa na Mungu, ndiye aliyeongea naye. Hivi umewahi kufikiri kwamba kwa familia yake kwamba Ibrahimu akakaa chini na mkewe, anamwambia mke wake hivi, tumeambiwa tutoke twende mpaka kule atakaposema. Alafu mke anamuuliza wapi? Anamjibu hata mimi. Eti wakina mama, uko tayari kuambatana na mwanaume wa namna hiyo? Biblia inasema mwanamke atakuwa msaidizi, lakini sikiliza, ni lazima msaidizi ajue anakusaidia nini. Anaweza akaingia kwenye maisha yako akakuta anachokisaidia hakina mwisho. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujui ulipo, hujui unakokwenda, utafika lini. Naye anaingia kukusaidia, anakusaidia nini? Kutokujua ulipo, kutokujua unakokwenda, na haujui utafika. Alafu huyo ndiye msaidizi ambaye uko naye. Sasa nikuombe, niruhusu kidogo tuyabadilishe haya mawazo kwenye mazoea tulionayo. Nimekuwa mpenzi wa kusikia mahubiri mengi, na namshukuru Mungu na wasikiliza wahubiri wengi. Nimekuwa na changamoto kidogo mimi kwangu binafsi, na changamoto yangu iko hapa, na mimi nafanyaga pia kwamba kuna wakati nasimama kumhubiri Danieli, namsema sana Danieli, lakini kinachonigusa moyoni mwangu waga najiuliza, naongelea habari za Danieli na sio habari zangu. Naweza nikasimama mbele za watu nikawaambia Danieli alikuwa mwaminifu, alisimama imara, akakamatwa, akaingizwa katika shimo la simba, Mungu akamlinda. Na nikawaambia mnaonisikiliza sasa, usiwe na wasiwasi, ukiingizwa kwenye shimo la simba Mungu atakulinda. Na uhakika gani? Maana hizi ni habari za nani? Za Danieli. Sijakuta mhubiri yeye akihubiri hivi. Danieli alikamatwa akiwa na miaka 17, akapelekwa utumwani. Asante. Yusufu alikamatwa akiwa na miaka 17. Danieli, sorry pastor. Danieli alikamatwa akiwa na miaka 17, akapelekwa utumwani. Alipofika, kwa sababu anakwenda kwenye nyumba ya mfalme, akakatwa asiwe mume kwa mwanamke. Aliyenielewa nipungie mkono. Aliasiwa asiweze kuwa mwanaume. Alafu nihubiri kisa hicho pia niseme hivi, kama vile Danieli alivyoasiwa, jiandae Mkristo mwenzangu, kuna siku, si umeona hata wewe sijamalizia umeanza kucheka eh? Yaani nimalize niseme kuna siku na wewe utakatwa kwa ajili ya Bwana na Bwana yuko pamoja nawe. Umewahi kumsikia mhubiri wa hivyo tangu umekuwa mpaka leo? Watu hawamuoni Danieli aliyekatwa, wanamuona Danieli aliye ndani ya shimo la simba.
Watu hawataki Mungu wa Danieli aliyekatwa. Watu wanataka Mungu wa Danieli aliye ndani ya. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo sio wapi tunakokwenda, lakini tunakwendaje. Wakati unauona ushindi kwa mtu, fikiria sana, ushindi unaoona si sawa na alikotoka. Leo watu wanapenda masomo ya kuwa encouraged na kumwambia hivi, lisilowezekana kwa wanadamu linawezekana kwa Mungu. Lakini ukipata muda jiulize, huyu aliyosema hivyo wakati anasema hilo neno alitoka wapi? Wapi alitoka? Watu wanampenda Meshaki, Shadraka na Abednego wakiwa ndani ya tanuru la moto. Na ukiwaambia hivi, katika tanuru ulilonalo leo usihofu, Mungu atakusimamia na atakupa ushindi kama alivyompa Meshaki, Shadraka na Abednego. Lakini hawasemi pia hawa nao walikatwa. Napenda visa vya Biblia binafsi. Navifurahia sana na napenda ushujaa wa watu baadhi kwenye Biblia. Lakini nimekuwa na hii challenge hivi leo Mungu akiamua aandike kuhusu mimi ushindi wangu, ni story gani ambayo natafuta neno zuri la kusema. Ngoja nibadilishe. Mungu anayeshinda kwenye private ndiye anayeonekana kwenye public. Hello? Hello? Ushindi unaoshinda nje ya macho ya watu ndio ushindi Mungu atakaodhihirisha mbele za macho ya watu. Ngoja nikwambie vizuri uone nako kwenda. Yusufu anaambiwa hivi na yule mwanamke, Yusufu, lala nami. Walikuwa wangapi? Walikuwa wangapi? Hebu jiweke, ungekuwa wewe. Mko? Mchungaji hayupo. Mzee wa kanisa? Mko wangapi? Si unaweza kumwambia tu, yani Mungu wewe mwenyewe unaona. Mimi ni nani? Na tuna mafungu kwenye Biblia. Mungu mimi ni nani? Hebu muangalie Daudi uliyesema upendezae moyo. Mimi ni nani katika hili? Lakini muangalieni Yusufu. Muangalie vizuri Yusufu. Muangalie na macho mawili Yusufu. Akiwa ndani na mama bosi wake. Nashawishika kusema mnisamee, mama mzuri. Na na uhakika siku hiyo yule mama hakuvaa anavyovaaga, alivaa anachokitaka. Akiwa hayuko katika kila namna ya kumfanya Yusufu aanguke. Na Yusufu anashinda mahala ambapo watu hawapo. Wako wawili. Concept ikaja kichwani kwangu. Nini kilimfanya Yusufu ashinde private? Ashinde wakiwa wawili. Na hakuhitaji credit. Hakufanya ili watu waone. Hata hakujua, kama ulikuwa hujui, hata Yusufu hakujua kwamba ushindi wake leo mimi nitasimama kuusema. Private. Leo watu kwenye maisha yetu ya Kristo tumechoshwa na mambo mengi, tuna mizigo ya mambo mengi. Tunapenda mahubiri ya kuambiwa utashinda kama alivyoshinda Danieli. Lakini nataka tubadilishe hili neno kutoka. Mimi nataka tuangalie kutoka kwingine kabisa. Ngoja nikuchallenge uone kwa nini nataka tuangalie kutoka kwingine. Nimesema nitafanya utangulizi wa somo. Umewahi kujiuliza maswali, hivi binadamu aliumbiwa wapi? Duniani, si ndio? Amewahi kutoka? Tangu binadamu aweke duniani, amewahi kutoka? Bado yuko wapi? Haya, wewe unatoka wapi? Na unaenda wapi? Na kuna watu mnakosea kabisa, mnaimbaga nyimbo Mungu rudi twende kwetu mbinguni. Nani aliyokuambia mbinguni ni kwenu? Ngoja nikwambie habari mbaya. Wewe ni wa wapi? Wewe ni mwenzetu hapa. Leo kuna watu wanasema kabisa, Yesu nimechoka, rudi haraka. Sikiliza, wewe chanzo chako ni hapa. Mbinguni ni tua. Biblia inasema miaka elfu ngapi? Ni tua. Tunaenda tu kuvisit kisha tunarudi zetu wapi? Hapa. Sasa unaponiambia tutoke, tunatoka wapi? Tunaenda wapi? Kwa sababu tangu dunia yetu iumbwe tupo hapa. Labda wakati najiandaa mwenyewe nasoma nipate vitu vya kusema, nikaa nasema labda nikamhubiri basi Enoch aliyetoka duniani akaenda wapi?
Labda basi nisimame nimhubiri Elia aliyechukuliwa naye yuko wapi? Labda nimhubiri Yesu aliyefufuka siku ya tatu na hivi tunavyoongea yuko mbinguni. Labda basi nimseme Musa aliyekufa akaja kuitwa akatoka kaburini akaenda mbinguni. Lakini wakati conscious zangu, wakati kichwa changu kinafikiri mambo hayo, likaja hili fungu la kitabu cha Zaburi. Wakati nafikiria mwenyewe, nimesema na share na wewe mawazo yangu ili ujue mwelekeo wa kile ninachotaka tujifunze pamoja na wewe. Kitabu cha Zaburi 115 fungu la 16, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wakina nani? Wanadamu. Kwa mantiki hiyo, Musa, Elia, Enoch, hata wao pia watarudi kule walikokwenda, sio kwao. Nashawishika kusema hivi, labda sijui kama wazo langu utalikubali, labda Musa na wenzie kule mbinguni waanze kuwa na fundisho linalosema hivi, tutaondoka turudi tulikotoka. Kwa sababu asili yao ni hapa, walitoka hapa, kule tu wamekwenda. Lakini sisi leo tunaosema tunatoka, tunataka tutoke wapi na tunaenda wapi? Ukisoma Biblia yako yote, mimi nimebahatika nimeigawa kwenye sehemu kubwa tano ambazo nitazihubiri hapa. Nimesoma vizuri Biblia nikagundua haya mambo machache. Mwanzo 1 na Mwanzo 2, Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ndipo Mungu alipotaka tuwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ndipo sehemu Mungu alitaka tuwe. Ndio maana Mungu anasema hivi, mbingu ni ya kwangu ila dunia nimewapa wakina nani? Kwa nini nasema Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ni mahala ambapo Mungu alitaka tuwe? Kwa sababu zifuatazo. Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ndio kuna makusudi ya Mungu kwa mwanadamu. Si unakubaliana na mimi mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu? Kama mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu akasema hivi, si vema mtu huyu awe peke yake. Hilo neno tunaweza kuliapply kwa Mungu na kusema hivi, si vema Mungu awe peke yake. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio initiative iliyomfanya Mungu aumbe. Na Mungu anapoumba anasema hivi, wanadamu watakaa duniani. Mungu akaumba siku 6 na siku ya 7 akapumzika, akaprovide eneo, binadamu mtakuwa hapa, hii ndio sehemu yenu, msiwe na wasiwasi, mtaishi eneo hilo. Alafu leo tunasema tunatoka, tunatoka tulipowekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa ninakokwenda, nipungie mkono tafadhali. Kwa hiyo mimi nimebadilisha mtazamo wangu wa kusoma siku hizi kuhusu Biblia. Kila ninaposoma Biblia, nikianzia Mwanzo 3 kwenda huku, sijui hili neno kama utalielewa, sio makusudi ya Mungu, ila ni mpango wa Mungu kuturudisha kwenye makusudi. Alo, sijui kama unaanza kunielewa ninakokwenda. Wapi tulipotoka? Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ndipo Mungu alipotaka tuwe. Nikiluka Mwanzo 1 na Mwanzo 2, nikiluka nikaanzia Mwanzo 3, sio Mungu alipotaka tuwe. Mwanzo 3 peke yake nitakwambia hapa, naona tatizo ambalo Mungu hakulitaka liwe. Liko kwenye kitabu cha Mwanzo 3 fungu la kwanza mpaka la 13. Kinatokea ambacho Mungu hakukitaka. Luka fungu la 14. Ukienda fungu la 15, Mungu anaelezea anakotaka. Mmetoka hapa, mko hapa, nataka mrudi hapa. Hivi umewahi kujiuliza kwenye Biblia yako kwa nini Mwanzo 2 fungu la 15 linasema hivi, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka kwenye bustani ya Eden. Nenda 3 fungu la 23, alipotenda dhambi Biblia inasema hivi, akamtoa. Kama unanielewa nipungie mkono. Mwanzo 1 na Mwanzo 2 akamweka. Mwanzo 3 inapotokea purukushani, ukienda hapo chini kidogo, Mungu anasema hivi, no, sasa simtaki tena awe hapa, akamtoa. Utakubaliana na mimi, Adamu akiwa kwenye bustani ya Eden na alipotoka kwenye bustani ya Eden, umewahi kujiuliza hili swali, alipoteza nini anachokihitaji? I like that. Sikiliza.
Sikiliza vizuri. Kuna vitu wanafikiri Mungu ndio anavihitaji wewe uvitafute. Na kuna wengi leo mko hapa kanisani mnakitafuta msichopoteza, mnaacha mlichopoteza. Assume, fikiria kichwani kwako hapo ulipokaa. Hapa hiki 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 hiki, sijui kinaitwaje? Ni kibweta pulpit ni nini hiki? Hiki hiki. Huyu ni wazo mtu ambaye Mungu anataka amuumbe. Mimi niliyesimama hapa ni Mungu. Angalia Mungu anavyofikiri. Nataka nimuumbe mtu, okay. Mungu anafikiri, nataka nimuumbe mtu, okay. Atakaa wapi? Mungu akasema iwe, ikawa. Swali, nuru ilikuwa kwa ajili ya nani? Kwa sababu kabla nuru haijakuwepo, Mungu yupo. Kwa hiyo nuru haimuhusu Mungu, nuru inamuhusu mwanadamu. Sikiliza usichokijua, mwanadamu hakuomba nuru kwa Mungu. Mungu aliprovide nuru kwa mwanadamu kabla hajaiomba. Sikiliza vizuri. Siku ya pili Mungu akasema hivi, iwe anga. Kabla halijakuwepo Mungu. Na unajua anga, nimesoma kwa lugha ya Kiingereza definition, anasema ni the combination of gas. Nikafurahi kugundua kumbe siku ya pili Mungu aliandaa na oksijeni kwa ajili ya nani? Mtu, sio kwa ajili yake. Siku ya tatu kusanya maji yote sehemu moja, nchi ikatokea. Mungu anasema, je, mwanangu Peter nikimuumba atakula nini? Mungu akasema hivi, miti ya kila aina itokee, maana ni chakula kwa mwanangu. Wakati Mungu anaandaa chakula changu, mimi bado hajaniumba, sipo. Lakini baba yangu wa mbinguni ana provide kabla sijakuwepo. Siku ya nne Mungu anasema liwe jua, maana Peter atahitaji vitamini zake kutoka kwenye jua. Liwe jua, maana litasaidia ukuaji. Liwe jua, maana litasababisha mzunguko wa maji duniani. Liwe jua kwa ajili ya nani? Kama ungemkuta Mungu kamuuliza hivi, hilo jua ni kwa ajili ya nani? Mungu akakwambia hivi, Peter, Peter, Peter. Ni kwa ajili ya Peter. Nimejiweka tu jina langu, sema kwa ajili ya mimi. Mungu angejibu ni kwa ajili yako. Siku ya tano Mungu anaangalia kwenye bahari, bahari itoe samaki wa kila aina kwa ajili ya nani? Achana na Sato. Mnamfahamu Sato? Akikaangwa kwanza, alafu apigwe tui la nazi, alafu mpishi asiweke maji. Nyinyi watu nyinyi, kaugali kadona na glasi ya mtindi. Bebe hacha kabisa nakwambia. Mungu anatengeneza samaki siku ya tano, sio kwa ajili yake wala yeye. Mungu anasema no, kuna Peter, kuna Peter, Peter, Peter atakuwako hapa. Mungu anasema hapana, bado kuna Peter. Wawepo ndege wa kila aina. Ukimuuliza Mungu kwa sababu gani? Peter. Halafu siku ya sita ndo Mungu anasema hivi, sasa nitalifundisha mbeleni lakini nikumegee kidogo. Sasa namtengeneza mtu. Concept ya kwanza ibebe, sitaihubiri leo ila ichukue. Ni binadamu peke yake aliyeumbwa tofauti na viumbe wote. Viumbe wengine wote wana chanzo kimoja, lakini sisi tuna vyanzo hivi. Sikiliza vizuri. Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akayatengeneza yakakamilika. Cha pili, cha pili, cha pili, Mungu akachota sehemu yake akaiweka ndani ya mwanadamu. Ni watu hamjanielewa. Yani mimi unayeniona naye tembea hivi sasa hivi nina sehemu ya Mungu ndani yangu. Yani siko peke yangu. Hivi ninavyotembea kuna kakitu, lugha ya kitabu cha Mwanzo 1:26 na 27 kimetumia maneno mawili. Wakati Mungu anamuumba mtu alisema hivi, let us make. Neno make ni kutengeneza. Kutengeneza ni kukitengeneza kitu kutoka kwenye kitu. Wakati Mungu anachukua mavumbi ya ardhi anayatengeneza, chanzo cha kwanza cha Adamu ni mavumbi ya ardhi. Hiyo sio creation, ni make, ni kukitengeneza kitu kutoka kwenye kitu. Alafu cha pili Mungu anasema hivi, no, huyu mtu atakuwa kama mimi, huyu mtu atakuwa mimi, sehemu ya huyu mtu ni mimi. Ndipo Mungu anafanya creation ya something from nothing. Ni watu sijui mnakielewa ninachokielewa. Halafu anakipachika hicho kitu pap, alafu Adamu anafumbua macho, wa kwanza anayemuona mbele yake Mungu aliyemuumba. Halafu Mungu anamwambia Adamu, from now on hii dunia ni ya kwako, ila mimi nitaicontrol nikiwa ndani yako, kwa sababu sehemu ya mwili wako nipo.
Maana wewe hauko peke yako. Adamu, sikiliza, unamuona mbwa? Namuona. Unamuona ng'ombe? Namuona. Hawana pumzi niliyoipulizia kwako. Wao wana uhai wa oxygen niliyo-initiate kwao. Kwa hiyo wao sio wewe, wewe sio wao. Na kwa sababu hiyo mimi Mungu natawala, sikutawali wewe, maana wewe na mimi wote ni watawala. Sasa Adamu, njoo tushirikiane kutawala. Kwa hiyo mwanadamu ana share authority na Mungu. Ndio maana nikimsikia mtu ananipigia simu, "Pastor, naomba uniombee." Hujakutana na Mungu bado. Ndani yako kuna sehemu ya Mungu, huna haja mimi nikuombee. Na ndicho kitu ambacho tumepoteza, nitakwambia juma hili, huna haja. Leo kuna watu wana fight na fighting ambazo sio zao. Yaani unakuta mtu anateseka, anasema mchungaji, nina mwaka wa 3 hapa kuna uma. What's wrong with you? Mungu haja hivi. Mmewahi kusikia kisa cha Luka 15 cha watoto wale wawili? Mkaka na mdogo mtu, mwana mpotevu. Mmewahi kusoma? Nenda kasome vizuri kile kisa. Kuna aina tatu pale. Kuna baba, wafanyakazi na watoto. Umewahi kusoma? Hivi unafahamu malaika sio watoto wa Mungu? Halo? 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 Unafahamu kwamba malaika sio watoto wa Mungu? Unafahamu kuwa malaika ni wafanyakazi wa baba yetu? Yaani ukitembelea kwenye nyumba kwa mtu utakuta mtoto wa ile nyumba atakaa kwenye kochi na viatu na miguu miwili itakuwa juu ya kochi. Na baba akija halalamiki. Ila mfanyakazi akikaa anakaa kama askari, miguu iko wapi? Katulia. Akitaka apandishe mguu anakumbuka hapa sio nyumbani, we sio nyumbani. Ndio maana yule mwana mpotevu alisema hivi, angalia alichokisema. Akazingatia moyoni mwake akasema, nitarudi kwa baba yangu. Kwa nini? Wafanyakazi wa baba yangu. Wakina nani hao? Typologically ni malaika. Malaika hawashare authority na Mungu, ila mimi na wewe tuna share. Ndio maana sisi tuna territory Mungu aliyotupa tunasimamia. Na nisikilize, chochote Mungu akitaka kufanya duniani ni lazima, ndio principle aliyoiweka. Chochote Mungu anachotaka afanye duniani ni lazima atumie mtu. Mungu anamwambia Musa kwenye hicho kitabu cha Kutoka, Musa, nimesikia kilio cha watoto wangu, nimeshuka niwasaidie sasa. Haleluya. Haleluya. Mungu anamwambia, yani kwa lugha nyingine Mungu anasema hivi, Musa, nimekuja ila sasa naomba passport. Naomba passport niingie wapi? Naomba passport niingie duniani. Passport gani? Nataka nitumie mwili wako kufanya wonders kwenye hii dunia. Kwa nini? Kwa sababu mimi na wewe tuna share authority. Musa, watu wanalia, tutakufa, tutaangamia. Kamusa kanapiga hatua mbele, kananyoosha fimbo, bahari inafanyaje? Swali, nani aliigawa bahari? Ngoja nikusogeze karibu uone tunavyoshare authority na mwingi na Mungu. Ka Petro kanatembea na Yohana, wanakwenda kanisani, wanamkuta mlemavu yuko hoi. Kamlemavu kanaomba ambako kalishapewa. Yaani anachoomba Mungu alishampa. Anaomba nini? Naomba niponye. Wewe ndani yako yupo Bwana. Niponye, naomba pesa, nisaidie pesa. Petro anasimama kwa sababu Petro sasa hayuko peke yake, maana kuna Petro na kuna kile kilichopotea ndani ya Petro. Petro anamwangalia, anamwambia hivi, simama. Alafu mlemavu anasimama, analukaluka, anaingia na watu kanisani. Nani aliyemponya yule mtu? Ni Mungu akiwa ndani ya nani? Mungu anahitaji mwili wako afanye wonders duniani. Na kama ulikuwa hujui, bila wewe Mungu hana cha kufanya. Unajua kuna watu wanashangaa, wewe ni so special. Mimi nilivyojifunza hili somo, I have nothing to worry. I can't even fight. Napambana na nani? Kwa sababu yuko aliye ndani yangu. Mchana nitakwambia Adamu alipotenda dhambi, nini alipoteza? Leo watu wanatafuta vitu walivyopewa. Mtu anakuja kanisani anasema hivi, mchungaji niombee, biashara zangu ziende vizuri. Mungu alikupa biashara kabla hajakuumba. Mchungaji niombee, mimi mwenzio naumwa hapa. Mungu alikupa kabla. Adamu alivyofukuzwa kwenye bustani ya Eden, aliondoka na kila kitu kasoro hiki. Ndicho tulichokipoteza.
Na mimi ndicho ninachotaka nikufundishe na kuomba na kuambia ukweli. Vitu nitakavyokufundisha utaishangaa Biblia. Leo tunaomba vitu ambavyo hatuvihitaji. Yaani kuna kitu ukikipata, hivyo vingine vyote vilivyobaki havina maana. Mathayo 6 fungu la 33. Mathayo 6 saa 7 na dakika 6. Na mimi napenda kuwa mwaminifu wa muda. Umefika? Biblia inaniambia hivi, tafuteni kwanza na hayo mengine yote. Swali. Swali. Jiulize tu na wewe, nitalihubiri, nimekwambia usiwe na hata usiumize kichwa sana. Ufalme wa Mungu ni nini? Kule nyuma kama tunaelewana, hebu nipungie mkono. Ufalme wa Mungu ni nini? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote. Umewahi kukaa chini mwenyewe ukaanza kujiuliza peke yako kwamba nahitaji nini? Yesu anasema kuna kakitu ukikatafuta, ukisha kukapata, haya mengine huna haja ya kufanya nini? Huna haja ya kuyatafuta. Kwa hiyo mwanadamu ana kitu amekipoteza. Ngoja nikwambie kama ulikuwa hujui. Ni kweli tunapaswa turudi, lakini tunarudi wapi? Mwanzo 1 na Mwanzo ngapi? Tunapaswa turudi kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Kwa nini? Uko Mwanzo 3 mpaka Ufunuo 20 ndio binadamu tulipo leo. Mwanzo 3 kulitokea nini? Mwanamke akaambiwa na nyoka, nitahubiri mbele. Mungu amesemaje kuhusu miti? Mwanamke aliulizwa swali ambalo hakupaswa kujibu. Hakutakiwa kusema chochote. Nitakufundisha mbele. Hakupaswa kutoa maelekezo yoyote. Mwanamke akasema miti yote tule, lakini tusile. Wakala tunda. Cha kwanza mara baada ya kula tunda ambavyo Mungu hakupanga, cha kwanza kilichotokea, nyoka akaanza kutembelea nini? Mwanamke utazaa, lakini kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ilikuwepo. Mwanamke tamaa itakuwa kwa Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ilikuwepo. Mwanamke mumeo atakutaa, Mwanzo 1 na Mwanzo 2 ilikuwepo. Mwanaume utakula kwa. Leo kuna watu wanahubiri, anaenda kabisa wa Thessalonike, asiyefanya kazi, alafu anaongopa kabisa mbele za watu. Kama Adamu, Mungu alimpa kazi na alifanya kazi. Kazi gani? Alimwambia alime. Analima nini wakati majani hayataki kung'olewa? Kabla dhambi haijaingia kulikuwa kuna magugu. Analima nini Adamu? Umewahi kujiuliza Adamu alikuwa anafanya kazi gani kwenye bustani ya Eden? Kazi tunazofanya sasa hivi ni za kitabu cha Mwanzo 3, sio Mwanzo 1 na Mwanzo ngapi? Nitakufundisha mbele. Neno kazi kwa Kiebrania kwa Kiswahili ilibidi lisemwe hivi, become. Nimeongea Kiingereza eh? Ngoja nikwambie kwa Kiswahili. Yaani sawa sawa, sawa sawa na aliyetengeneza iPhone alipomaliza kuitengeneza anaitest, je, vifaa vilivyokuwepo ndani ya hii simu vinafanya kazi? Sikiliza, WhatsApp haiko kwenye simu kwa ajili ya simu, iko kwenye simu kwa ajili ya mwenye simu. Sijui nimeongea kigogo. Narudia baba, hata usiwe na wasiwasi. Yaani mtengenezaji simu aliweka WhatsApp kwenye simu, lakini simu ukiweka juu ya meza, pamoja na kwamba ina WhatsApp, haifanyi kazi. Simu ukiweka juu ya meza, pamoja na kwamba ina sehemu ya kuandikia message, haifanyi kazi. Ili simu ifanye kazi ni lazima iwe mikononi mwa mtu. Kwa hiyo simu haikuumbwa kwa ajili yake, iliumbwa kwa ajili ya mtu. Thamani ya simu ipo mikononi mwa mtu. Nani amenielewa? Nipungie mkono. Sasa ondoka na hili ninapofunga ombi, kesho mchana tutaendelea. Wewe ni simu. Halo? Wewe ni, narudia, wewe ni kweli kabisa ndani yako kuna WhatsApp. Ni kweli kabisa ndani yako kuna Insta. Ni kweli kabisa kuna Play Store. Ni kweli kabisa kuna Facebook. Lakini usipokuwa mikononi mwa mtu, you are just nothing. Usipokuwa kwenye mikono ya mtu, simu haina thamani. Ndio maana simu inalinga na kuonekana ina value ikiwa mikononi mwa mtu. Na siku mtu akiiacha simu haina maana. Ondoka na hili. Ondoka na hili. Ondoka na hili. Nataka nimsumbue mtu. Dadangu, unaweza kuja? Samahani. Njoo, njoo. Ondoka na hili, nitaanzia hapa mchana. Huyu anayekuja sasa hivi ni mke wake na Adamu na mimi ni Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hii imekata, kuna upande ule na upande huu. Huku ni Mwanzo 1 na Mwanzo. Haya, tumetenda dhambi. Nikikushika kuna shida? Umeshaolewa? Sije mwenyewe akakasirika, kumbe bado. Kwa hiyo vijana mzingatie. Sikiliza vizuri. Adamu alikuwa kwenye bustani ya Eden. Alafu anaambiwa hivi, toka. Adamu akatoka na mkewe. Sasa wako nje ya nini? Swali, wamepoteza nini hapa walipo? Jua lipo. Jua lipo. Ardhi ipo. Matunda yapo. Hakuna alichopoteza hapa alipo. Ila nini alichopoteza? Bustani ya Eden. Asante sana. Bustani ya Mungu akijalia nitaanzia hapo mchana. Kama kuna kitu cha thamani tunachokihitaji kwenye maisha yetu, ndio maana neno turudi tulikotoka. Tunataka turudi pale na mke wa, asante. Tunataka turudi pale kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2, lakini wakati huo tukiwa Mwanzo 3 mpaka Ufunuo 20. Tunarudiji pale? Nini kinachotufanya turudi pale? Ndio fungu linaposema tunakwenda. Hatuendi Misri, hatuendi Kanani, ila tunakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Tutaendelea hapo Mungu akitujalia mchana. Kama umeelewa, hebu nipungie mkono tunapokwenda kuomba. Basi tuombe. Asante Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya juma hili ambalo umeruhusu tutakaa miguuni pako. Yesu, sisi ni wanadamu, hatujui unavyojua na hatuoni unavyoona. Umekuwa na mpango mkubwa sana wa maisha yetu. We ni Mungu mwenye makusudi makubwa uliyoyaweka ndani ya kila aliyesimama sasa. Leo kwenye ulimwengu tunaoishi tuna kelele nyingi. Dunia imetanga mbali na kukuacha. Hata tunaokuabudu kuna wakati hatujui tunachokitaka, tukifikiri tuko sahihi kwa kile tunachokihitaji. Hebu nakuomba sasa Yesu, kwenye mkutano huu nenda ujifunue ndani ya moyo wa kila mmoja. Roho wako Mtakatifu anayeweza kunena na watoto wako akanene pamoja nao. Hebu dhihirisha kusudi ulilo nalo kwa kila mmoja, na tusiishie kufahamu, tujalie kuyaishi mapenzi yako. Naamini utatenda zaidi ya kuomba kwetu. Katika jina lako Yesu tumeomba, amen. Mungu awabariki.